Hii shughuli tunayofanya ya kuikijanisha UDOM, tunaungana na ajenda ya kitaifa ya kuikijanisha Tanzania. Na kama mnakumbuka vizuri, mwanzilishi wa hii ajenda ndio kinara wa Tanzania sasa hivi, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama oye! Na nimefurahi sana nilipokuja hapa nikaona mnapaza sauti, mnataja jina la mama. Inaonyesha kwamba mama yuko juu, na kwa sababu mama yuko juu, familia ya Tanzania itakuwa juu. Sasa tunataka familia ya Tanzania inayoishi kwenye mazingira mazuri, yenye oksijeni ya kutosha, yenye matunda ya kutosha, yenye majani ya kutosha. Hiyo ndio Tanzania ya leo na Tanzania ijayo. Kwa hiyo kila aliyepo UDOM anaposhika mti na anapokumbuka kwamba anatakiwa apande mti, ajue anapanda kwa ajili ya kuwa UDOM iwe ya kijani, Dodoma iwe ya kijani, Tanzania iwe ya kijani. Na kwa kuwa sisi ni chuo kikubwa kabisa na ambacho kimesambaa hapa katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, tunatakiwa tuwe mfano kwa Watanzania wote. Vyuo vikuu duniani ni mahali ambapo watu wanaenda kuona vitu vizuri vinavyofanyika. Kwa hiyo ajenda tuliyoanza kimsingi tumejichongea, kwa sababu ni lazima tuwe wa mfano. Shule na vyuo vyote vilivyopo mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma, wanatakiwa waje UDOM kujifunza. Mimi nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hili ambalo ni muhimu sana. Ninaomba tuendelee kuwahamasisha na wengine ambao wanafikiri hili ni zoezi dogo, wanafikiri hili ni la viongozi. Hili sio la viongozi, hili ni zoezi la Mtanzania. Kama unampenda mama rais wetu, basi inabidi ushiriki kwenye ajenda hii. Na hapa Dodoma, kama mmekuwa mkifuatilia, leo siku ambapo tunasherehekea mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anaendelea na shughuli hii kule mjini kuanzia Ihumwa kwenda Nane Nane. Kwa hiyo hapa tunafanya kazi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais anaifanya kule na wenzetu, na sisi tumepeleka wawakilishi wetu kule, wanashiriki kwenye zoezi hilo. Tukitaka UDOM iendelee kujulikana, ijulikane kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na haya ambayo yanahusiana na maendeleo endelevu kwa ajili ya nchi yetu.